Nasoma kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Neno la Mungu nasema hivi: Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuamuru na kuambia, ondoka, ukajitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Nimesoma kuanzia mstari wa 5 hadi wa 12. Neema na iwe kwenu na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana wetu Yesu Kristo anasema mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani kusamehe dhambi. Mwana wa Adamu anayo amri duniani kusamehe dhambi. Watu wanatakiwa kujua kwa habari ya hii siri. Kila Mkristo anatakiwa kujua. Leo nataka nifundishe kwa habari ya hii, kila mtu ajue kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo anasema nimeyafanya haya ili mpate kujua kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, siyo mbinguni, duniani. Watu wengi wanapotosha maandiko matakatifu. Watu wengi wanahubiri injili isiyofaa. Watu hawa wanne wamembeba mtu anaumwa, amepooza, wamembeba kitandani, nao wanampeleka kwa Yesu Kristo. Walipomleta kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo alipoiona imani yao akamwambia huyu mwenye kupooza, akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako, inuka uende. Huyu mgonjwa ni mgonjwa wa kupooza. Watu wengi walitegemea, watu wote walitegemea Yesu Kristo atasema umeponywa ugonjwa wako, inuka uende. Bila shaka hapo wangemwona amefanya sahihi. Lakini kitendo cha Yesu Kristo kusema kwamba mwanangu, umesamehewa dhambi zako, hili kawa shida kwao. Wanauliza, huyu ni nani hata asamehe watu dhambi? Anakufuru huyu. Yeye ni mwanadamu tu, mwanadamu hawezi kumsamehe mtu dhambi. Wanaelewa hilo. Kwa hiyo mtu anayeweza kusamehe dhambi ni mmoja tu, Mungu wa mbingu na nchi. Huyu ndio anayeweza kusamehe dhambi. Huyu Yesu ni nani hata aseme umesamehewa dhambi zako? Wakaingia mkanganyiko wenyewe kwa wenyewe ndani ya mioyo yao. Wanachodai watu hawa ni kweli kwamba mtu anayestahili kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Lakini Yesu Kristo anasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wanashindwa kuelewa kwamba Yesu Kristo anawatajia kwamba yeye ni mwana wa Mungu na yeye ndiye Mungu. Wakati anasema mwanangu, anataka kuwajulisha kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Baba, mwanangu umesamehewa dhambi zako. Anawajulisha mimi ndiye Baba, Baba yenu Mungu wa mbingu na nchi. Umesamehewa dhambi zako, mimi ndiye ninayesamehe watu dhambi, ndiye Mungu Baba yenu niliyewaumba. Lakini hawa watu hawakuelewa. Kutokana na ufinyu wao wa kutokuamini, Bwana wetu Yesu Kristo anawatajia kwamba yeye ni Mungu, anawatajia kwamba, anawajulisha yeye ndiye msamaha wa dhambi zetu wote. Wakati wananung'unika ndani ya mioyo yao, Yesu Kristo amewajua hawa wananung'unika kwa sababu nimesema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Jambo la msingi hapa kuelewa ni hili. Yesu anasema kwamba vyepesi ni vipi kusema jitwike godoro lako uende, au umesamehewa dhambi zako? Lipi jepesi kwenu? Lakini mimi nikisema mwanangu umesamehewa dhambi zako, hii inamaanisha nimekwisha kumponya. Na nikisema jitwike godoro lako uende, umekwisha kupona ugonjwa wako, nimekwisha kumponya. Kwa hiyo neno hilo hakuna tofauti. Kama nimesema inuka, chukua godoro uende, nimekwisha kumponya. Yesu Kristo anataka kutujulisha kwamba uponyaji anaoutaka kwanza, watu wapate msamaha wa dhambi wa milele. Hilo ndilo jambo la kwanza, na wakisha kupata msamaha wa dhambi wa milele, na magonjwa yanayotusumbua katika mwili huu yanaondolewa automatic, kwa moja kwa moja yanaondolewa, kwa sababu tumekuwa wana wa Mungu. Lakini neno hili analosema katika mstari wa 10 ndio neno muhimu tunatakiwa kulijua. Mstari wa 10 anasema hivi: lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Watu wote wanatakiwa kujua, mtu hasamehewi dhambi baada ya kufa. Mtu hasamehewi dhambi mbinguni baada ya kufa. Watu wasidanganye na watu wasidanganywe. Mungu anawasamehe wanadamu dhambi hapa duniani. Hii ndiyo sababu Yesu Kristo alitoka mbinguni akaja duniani kusamehe watu wote dhambi hapa duniani tukiwa bado tuko hai. Mwanadamu hasamehewi dhambi akiwa amekufa. Ukisha kufa hakuna msamaha wa dhambi. Ukisha kufa ni hukumu unasubiri. Mtu akiwa hai ndiyo mwenye nafasi ya kuweza kusamehewa dhambi mbele ya Yesu Kristo akiamini. Ukishahubiriwa Injili, ukishamwamini Yesu Kristo, ndipo unaposamehewa dhambi hapa duniani. Ndiyo maana Mungu alimtuma Yesu Kristo mwanaye kuja ulimwenguni ili kwa yeye kila mwaminie asamehewe dhambi. Kama dhambi ingesamehewa mbinguni baada ya kufa, basi Yesu Kristo asingekuja duniani, angetusubiri mbinguni. Yaani kama Yesu Kristo, kama Mungu angesema dhambi inasamehewa baada ya kufa mbinguni, Yesu Kristo asingekuja ulimwenguni. Angekuja kufanya nini? Kwamba ilitakiwa atusubiri mbinguni, tufe tuende mbinguni ndo akatusamehe dhambi huko. Lakini kwa sababu Yesu Kristo amekuja ulimwenguni, akachukua dhambi za ulimwengu hapa ulimwenguni, akafa msalabani, akazikwa hapa duniani, akafufuka hapa duniani, watu wote wajue dhambi inasamehewa hapa duniani kwa kila mtu akiwa bado hajafa. Tumeona mafundisho mengi watu wanafundisha. Watu wanafundisha kwamba dhambi inasamehewa hata baada ya mtu kufa, anaweza kusamehewa dhambi akiwa amekufa. Wewe hapo umedanganywa.
Aliyekufa hahubiriwi injili tena. Mtu aliyekufa hahubiriwi injili tena. Mtu anayesamehewa dhambi ni yule ambaye ana uwezo wa kuhubiriwa injili akaisikiliza akaamini, na baada ya kuamini anapokea msamaha wa dhambi katika imani kwa Yesu Kristo katika mwili na damu yake. Sasa umekufa, nani atakuhubiria injili? Umekufa katika dhambi yako, unasubiri hukumu. Kama umekufa nawe umekufa katika dhambi, ujue unachosubiri ni hukumu tu. Hakuna mtu anayeweza kusamehewa dhambi baada ya kufa eti mbinguni atasamehewa dhambi. Hayo mafundisho ni shetani. Shetani anawadanganya watu, anawahubiria mahubiri ya uongo ya kuzimu, kuwafariji watu wajione hata kama watakufa wakiwa wenye dhambi, basi kuna nafasi mbinguni baada ya kufa kusamehewa dhambi. Ah, wewe, hayo ni mafundisho ya Ibilisi kuzimu, na Wakristo wanayo haya mafundisho. Baadhi ya madhehebu wanaamini hivyo kwamba mtu akifa anaweza kusamehewa dhambi baada ya kufa. Ni huruma sana. Hata mtu akifa wanasema ndugu wakikusanyika wakitoa sadaka na kumwombea, basi anatoka katika hapo sehemu ya mateso anapelekwa mbinguni. Hiyo siyo injili. Hiyo siyo injili ya Yesu Kristo hiyo. Hayo ni mafundisho, lakini siyo injili ya Yesu Kristo. Huo ndio uongo wa kuzimu. Mtu akiwa amekufa anasubiri hukumu. Kama alikufa katika Kristo, kama alisamehewa dhambi akiwa mzima hapa, anasubiri uzima wa milele. Na kama hakupokea msamaha wa dhambi wa milele hapa duniani alipokuwa akiwa hai, huyo anasubiri moto wa milele. Njia mbili tu. Lakini tunaona Wakristo wanayo mafundisho ya ajabu, yanawafariji, kumbe yanakufariji ili uende motoni. Ni nani anaweza akamwokoa ndugu yake aliyekufa, amtoe mahali pa moto, eti pa adhabu, ampeleke mbinguni kwa maombi na sadaka? Hiyo siyo injili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema anayo amri ya kusamehe watu dhambi ulimwenguni wakiwa bado hai, sio amekufa. Mtu akifa katika dhambi yake amepotea. Mtu akifa akiwa mwenye dhambi, huyo amepotea, huyo ni wa kuzimu. Hakuna mtu anaweza kumwondolea ndugu yake dhambi, iwe kwa kusali na kuomba, iwe kwa kutoa sadaka. Hata utoe thamani yote ya dunia hii, hata utoe fedha na mali ya thamani zote ya dunia hii, hakuna mtu anayesamehewa dhambi baada ya kufa, kwamba aondolewe kuzimu sasa apelekwe mbinguni. Hayupo. Hiyo siyo injili ya Yesu Kristo. Hiyo siyo injili ya Yesu Kristo. Lazima mjue, kwa sababu imeandikwa hivi. Imeandikwa katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura 49, tusome mstari wa 7 na mstari wa 8. Tusome mara moja. Zaburi 49 mstari wa 7 na wa 8 unasema hivi: hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Biblia inasema hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake kwa kutoa fedha au kutoa mali yoyote ile. Kumkomboa ndugu yake hayupo, kwa sababu fidia ya nafsi za wanadamu ina gharama kuliko dunia yenyewe na fedha na mali zilizomo. Kwa hiyo mtu asimdanganye mtu yoyote, mtu asikudanganye kusema ukifa ukiwa mwenye dhambi Ndugu wanaweza kukukomboa kwa maombi yao na kwa sadaka yao, utoke katika hukumu ya milele uende mbinguni. Amekudanganya. Hayo ni mafundisho ya shetani bilisi, kuwadanganya watu wadumu katika dhambi ili wafe katika dhambi. Mafundisho ya namna hii yanawafanya watu wasiihofie dhambi ili kuokoka. Yanawafanya watu waendelee kubaki katika dhambi na wanakufa katika dhambi wakitegemea kwamba watu waliobaki duniani hai wataomba kwa ajili yao, kwa ajili ya wafu, ili Mungu kwa fedha yao na kwa maombi yao atawasamehe dhambi wakiwa wamekufa. Mafundisho haya ni laana ya kuzimu, ni uchafu wa kuzimu, na ndivyo watu wengi wanakufa hivyo. Wanakufa wakiwa wenye dhambi, na ndugu wanasoma ibada, wanafanya ibada ya kuwaombea marehemu watoke katika dhambi waingie katika utakatifu, eti baada ya kufa. Inasikitisha. Hiyo siyo injili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo injili yake, mtu anasamehewa dhambi duniani akisha kuhubiriwa injili na kumwamini Yesu Kristo, akisha kuhubiriwa injili na kuiamini damu ya Yesu Kristo, huyo ndio anayesamehewa dhambi. Na huyu akifa katika utakatifu ana uzima wa milele. Mtu akifa katika dhambi, akafa katika dhambi yake, huyo ana adhabu ya milele. Ni njia mbili tu. Dhambi inasamehewa hapa duniani, sio mbinguni baada ya kufa. Asidanganye mtu. Mtu hahamishwi au haokolewi kutoka kwenye ufalme wa giza, ufalme wa nguvu ya giza, eti baada ya kufa. Mtu haokolewi kutoka kwenye ufalme wa giza wa kuzimu wa dhambi, laana na mauti na kuingizwa katika ufalme wa Yesu Kristo, ufalme wa nuru na uzima wa milele, eti baada ya kufa. Umedanganywa. Yaani huo ndio uongo uliokuwa hadharani wa Ibilisi. Kwa nini Ibilisi ana mafundisho kama haya? Kwa nini watu wanahubiriana mambo kama haya? Kupeana faraja ili watu wadumu katika dhambi, kwamba hata kama ukifa katika dhambi hamna shida, kanisa litakuombea na utatoka huko mahali pa adhabu, utaingia mahali patakatifu. Sasa watu wanaona kazi gani? Ngoja niendelee na maisha ya kawaida, mimi niendelee niponde mali, kufa kwaja dhambi. Anakufa akiwa mwenye dhambi, hawezi kuhofia dhambi kwa sababu anajua kanisa na viongozi wao wa makanisa watamuombea na yeye atatoka tohorani huko mahali pa dhambi, ataingia mbinguni. Wamejichanganya hapa, ndo wamejichanganya kabisa. Hakuna mahali pa kupumzika kwamba kidogo upate adhabu hapa kidogo alafu uende mbinguni. Haipo. Haya maandiko hayapo. Tumefundishwa hivi mara nyingi, tumefundishwa hivi maisha yetu yote, lakini Yesu Kristo anasema ninayo amri ya kusamehe watu dhambi duniani ukiwa hai. Sasa utasamehewaje dhambi ukiwa umekufa? Kwa sababu dhambi inasamehewa mtu akisha kuhubiriwa Injili na akisha amini. Huyu atakayeamini ndio anapata msamaha wa dhambi, na anapokufa anakufa kama mwanafunzi mtakatifu wa Yesu Kristo, anakufa akiwa na Kristo. Sasa wewe unawezaje kusamehewa dhambi baada ya kufa hali umekufa ukiwa mwenye dhambi? Kama umekufa ukiwa mwenye dhambi, ndugu yangu, hata watoe fedha na mali za dunia hii yote kukukomboa wewe, hukombolewi. Ni damu ya Yesu Kristo, kama uliikiri moyoni mwako, ndio itakayokuokoa. Na kama ulikufa ukiwa mwenye dhambi, umeisha. Kwa hiyo lazima Wakristo tuwe tunajua kwamba mafundisho mengine haya ni hatari kwa maisha ya roho zetu, ni hatari. Biblia inasemaje? Wakolosai 1 Mstari wa 13 na wa 14 unasemaje? Tusome mara moja. Wakolosai 1 mstari wa 13 na wa 14 unasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza kwa njia ya Yesu Kristo, na Mungu ametuingiza katika ufalme wa Yesu Kristo mwanaye. Yaani huyo ndiye aliyetupa sisi msamaha wa dhambi. Ametupa msamaha wa dhambi hapa duniani, wakati huu bado hatujazimia. Kwa hiyo mtu anayekufa lazima atajua anakufa katika Kristo akiwa mwenye haki, akiwa mtakatifu, au anakufa akiwa mwenye dhambi. Ukifa ukiwa mwenye dhambi, ujue mahali pako ni pale pa wenye dhambi. Na ukifa ukiwa mtakatifu, mahali pako ni pamoja na Yesu Kristo mbinguni, mahali patakatifu. Shetani anadanganya ulimwengu. Shetani anawapa watu faraja ya uongo ili wafe katika dhambi, wawe wavivu tena wawe wavivu kwelikweli wa kuichukia dhambi. Sasa watu wanaipenda dhambi kwa sababu hata kama wakifa kuna jambo litafanyika duniani hapa kwa wale waliobaki ili kumwondoa yeye mahali pa dhambi kumpeleka patakatifu. Wanapotea sana. Hapo ndipo shetani amewaweza kundi kubwa la Wakristo. Dhambi husamehewa hapa duniani kabla hujafa. Dhambi haisamehewi mbinguni baada ya kufa. Hii ndiyo injili ya Yesu Kristo. Siku ile Yesu Kristo anasemaje? Wakati yule kipofu amepewa kuona na Yesu Kristo na watu wale wamemfukuza, Yesu Kristo anamtokea yule mtu anamwambia, nimekuja ili nipate kuwafanya vipofu wapate kuona na wanaoona wawe vipofu. Wale watu wakamwambia hivi, Mafarisayo na waandishi, ina maana sisi ni vipofu? Yesu Kristo akawaambia hivi, kama mngekuwa vipofu basi mngeona, lakini kwa sababu mnasema mnaona, dhambi yenu iko inakaa na mtakufa katika dhambi yenu. Yohana 9 mstari wa 41. Kwa nini Yesu anasema hivi? Kwa sababu mnasema mnaona, dhambi yenu iko kwenu, inakaa kwenu na mtakufa katika hiyo dhambi. Kwa nini? Maana yake kwamba hivi, kila anayemwamini Yesu Kristo dhambi zake zinaondolewa, amesamehewa dhambi zake. Na kila mtu asiyemwamini Yesu Kristo, ina maana dhambi zake zinabaki kwake. Huyu akifa katika hizo dhambi hana uzima wa milele, ana mauti ya milele. Lakini unaona madhehebu mengine ya Kikristo, madhehebu fulani fulani yako ulimwenguni ambayo yana mafundisho ya ajabu ambayo siyo injili ya Yesu Kristo. Wanafarijiana katika dhambi kwamba mtu asiwe na shida sana, mtu asifikirie sana kwa habari ya dhambi, kwa sababu akifa katika dhambi hamna shida. Watu watatoa pesa na kufanya ibada ya kumwombea marehemu, ambayo huyu marehemu sasa kama alikufa katika dhambi, kwa maombi hayo na kwa hiyo sadaka inayotolewa sasa, huko mbinguni aliko anasamehewa dhambi. Nani aliyesema dhambi tunasamehewa mbinguni? Yesu angetusubiri huko basi. Kuja kwa Yesu Kristo hapa duniani akafa msalabani, hii kumaanisha dhambi inasamehewa hapa. Yesu Kristo anasema ninayo amri ya kusamehe dhambi duniani, siyo mbinguni. Sasa watu wanafarijiana hivyo, wanaitwa Kristo, wanakunywa pombe, wanategemea ndugu watawaokoa huko katika mahali pao pabaya pa dhambi, pa adhabu. Ni Wakristo lakini ni wachawi, waganga. Hamna shida.
Wanafanya uovu, hawana hofu na Yesu Kristo, hawana hofu na Mungu, kwa sababu hata kama wakifa katika dhambi, kuna kaneema wanako kanakotokana na matendo ya ndugu zao waliokuwa wanaishi, eti wawaombee waliokufa wasamehewe dhambi. Kwa nini hawakufanya hivyo wakati huyo mtu hajafa? Kwa nini huyo mtu hakufanya hivyo yeye mwenyewe kabla hajafa? Haya ndiyo mafundisho ya kuzimu ya kuwafanya watu wadumu katika dhambi, na shetani amefanya hivi ili watu wafe katika dhambi. Anajua nimewaweza. Hakuna mtu anayesamehewa dhambi akiwa amekufa, haipo. Hakuna mtu anayesamehewa dhambi mbinguni baada ya kufa, hakuna. Baada ya kufa ni hukumu. Ulikufa katika dhambi, utahukumiwa moto wa milele. Hakuna njia nyingine, kwa sababu Yesu Kristo alihubiriwa ulimwenguni, wewe hukumwamini, hukutaka kuiacha dhambi, ukafa katika dhambi yako, mahali pako ni jehanamu ya moto. Umekufa katika utakatifu, katika Kristo, ukaacha uovu, ukaiamini damu ya Yesu Kristo, wewe mahali pako ni mbinguni, mahali patakatifu. Ni njia mbili tu, ni njia mbili tu. Yule Lazaro masikini na yule tajiri. Yule tajiri yuko kuzimu, Lazaro yuko kifuani pa Ibrahimu. Angalia maneno anayosema huyu tajiri: naomba Baba Ibrahimu, basi umtume huyu Lazaro aende duniani akawaambie ndugu zangu wabadilishe maisha yao, hakika huku watapotea. Ibrahimu anasemaje? Jibu lile linasemaje? Wanaye Musa na manabii. Tajiri anasema hapana, akienda mtu atakayefufuka kutoka wafu ndo wataelewa. Akwambia hamna, kama hawakumwamini Musa na manabii, hata akienda mtu aliyefufuka kutoka wafu hawatamwamini. Kwa nini huyu tajiri anasisitiza huyu mtu aende? Anajua hivi, hii maana yake ni hivi, hakuna msamaha wa dhambi. Mtu akiwa amekufa katika dhambi atafika jehanamu tu. Hilo andiko mbona liko wazi? Kama kungekuwa na msamaha wa dhambi baada ya kufa, huyu tajiri angesema basi watakuja huku, ila watateseka hapa kidogo, wataingia mbinguni, hamna shida. Hilo neno lingetokea kama tajiri angejua kwamba kumbe ukifika huku, hata kama ukifa mwenye dhambi, huku mbinguni pana nafasi ya kuweza kutesateswa hapa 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 sehemu ya moto, unatesateswa kidogo, afu baadaye unaenda mbinguni, hii hamna shida. Lakini huyu tajiri anakuambia hivi, naomba tuma wasije huku, wabadilishe maisha. Ibrahim anakataa kwambia wasipomsikiliza Musa na manabii, basi watafika tu hapo ulipo wewe. Hii inamaanisha mtu akisha kufa hakuna msamaha wa dhambi unaotokea mbinguni baada ya kufa. Ila ndio maana tajiri anasema mtume Lazaro aende. Hii inamaanisha nini? Mtu anasamehewa dhambi akiwa duniani bado yu hai, akihubiriwa, akiamini, akitubu, ndio anapata msamaha wa dhambi, lakini sio baada ya kufa. Baada ya kufa, ukifa katika dhambi umepata hasara, tena hasara ya milele, una moto wa milele. Lakini mtu aliye hai mwenye dhambi akihubiriwa dhambi yake akatubu, huyu amepata msamaha wa dhambi. Maandiko yanasema wazi hivi. Tena hata Mungu mwenyewe anasema, mtu yoyote nitakaye kutuma kwake, nawe hukusema neno langu kwake, huyo mtu akafa katika dhambi, uhai wake nitautaka kwako. Manake nini? Mungu amepata hasara, huyo mtu amekufa katika dhambi, kwa hiyo hakuna msamaha wa dhambi baada ya kufa. Wakristo wanaonekana wanajua maandiko lakini wala hawaelewi maandiko. Wanasoma maandiko lakini wala hawaelewi maandiko. Biblia toka Torati na manabii na Injili inasema kwamba msamaha wa dhambi ni hapa duniani, Ukisha mtu kuhubiriwa Injili ukaamini, unapata msamaha wa dhambi. Lakini baada ya kufa hakuna msamaha wa dhambi, bali hukumu ya milele. Badilika, lazima uwe na hofu ya Mungu. Ndiyo sababu ya sisi kuacha dhambi, kuchukia dhambi. Kwa sababu gani tunahubiri acha dhambi? Kwa sababu ukifa katika dhambi hakuna nafasi tena ya msamaha wa dhambi. Ndiyo sababu tunahubiri watu waache dhambi. Kama mbinguni kungekuwa ndio msamaha wa dhambi unapatikana mbinguni baada ya kufa, kulikuwa hakuna haja ya kuhubiri watu waache dhambi duniani. Ona, shetani anadanganya watu kiasi hiki, na watumishi wa Mungu wameyapokea mahubiri ya shetani. Kama dhambi inasamehewa mbinguni, basi kulikuwa hakuna haja ya kuhubiri watu waache dhambi duniani. Tunahubiri watu waache dhambi duniani, wamwamini Yesu Kristo, waamini katika damu yake, imani yao iwe katika damu yake, kwa sababu msamaha wa dhambi unapatikana hapa duniani baada ya kuamini, ukiwa hai bado. Sasa watu wanaambizana hata ukifa dhambi zinasamehewa. Hiyo injili hiyo injili ni ya mashetani. Wakristo tunatakiwa kuwa macho. Ndiyo, inawezekana unasoma maandiko matakatifu, lakini Yesu Kristo anauliza imeandikwa nini na umesomaje? Umeelewaje? Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia katika Marko sura ya 2 mstari wa 10, yeye ndiye mwenye amri ya kusamehe dhambi duniani. Kama ingekuwa dhambi nasamehewa mbinguni angetuambia, lakini yeye alikuja duniani kwa sababu dhambi sharti isamehewe duniani. Mbinguni wanaenda watakatifu na motoni wanaenda wenye dhambi waliokufa katika dhambi. Hakuna kudanganyana, ni kuhubiriana. Acha uovu hapa duniani, acha dhambi hapa duniani, shika damu ya Yesu Kristo hapa duniani, upate msamaha wa dhambi hapa duniani, na ukifa ufe katika Kristo, ufe kama mtakatifu, ndiyo mbingu utaiona. Unakufa mwenye dhambi, unategemea uende mbinguni? Mwenye dhambi afufuka aende mbinguni? Yaani umekufa, umekuwa katika dhambi, mwenye dhambi afufuliwe aende mbinguni, mwenye dhambi. Hayo mafundisho ni ya kuzimu. Hayo mafundisho ndiyo ya mashetani. Hayo mafundisho ndiyo ya mpinga Kristo. Yesu Kristo anasema anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Mwanadamu mpinga Kristo anasema hata mbinguni watu watasamehewa dhambi. Hiyo siyo mbingu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hiyo ni mbingu nyingine hiyo, na watu wataiona. Hao hawaitiki kwa Yesu Kristo, hao wanaitika mahali pengine. Kuna haja gani ya kuhubiriana hapa kama mbinguni ndo tunaenda kusamehewa dhambi? Kuna haja gani ya kuhubiriana tuache dhambi hapa? Tunahubiriana kuacha dhambi kwa sababu baada ya kufa ni hukumu. Ni sawa na mwanafunzi unamwambia soma, lakini hamna shida, hata kama hujasoma kwa bidii, hata ukifeli hamna shida. Kuna mtihani kule kazini utapewa pale kazini, utakapo dokta pale utafanya udokta, utapewa tu mtihani kidogo, utaendelea na udokta. Wewe, tunawahamasisha watoto wasome kwa sababu baada ya kusoma ni mtihani, na baada ya mtihani ni matokeo. Sasa wewe unasema hivi, nitafanya mtihani hata kama nikifeli kwenye matokeo nitapata mtihani mwingine nitafanya. Alo, ukishafanya mtihani, peni ikiwekwa chini, unasubiria matokeo. Umefeli nyumbani, umefaulu unaenda chuo. Umefeli nyumbani, hauna kazi. Umefaulu unaajiriwa. Wewe unamwambia mtu usisome, hata kama ukifeli hamna shida, utaajiriwa tu. Utaajiriwa na nani? Dunia watu waitazame vizuri sana. Mpinga Kristo ni mtu mtanashati anayeheshimika, mwenye watu wengi, ana ushawishi, lakini kama hulijui neno la Yesu Kristo atakupoteza.
Msamaha wa dhambi ni hapa duniani. Yesu Kristo amesema katika Marko 16. Marko 16. Tusome Marko 16, kitabu cha Marko Mtakatifu 16 mstari wa 15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Narudia tena, mstari wa 15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa Yesu Kristo anasema nendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili huko kwa wenye dhambi, mkawahubirie Injili hao. Yeye atakayeniamini mimi katika damu yangu, katika mwili wangu, katika mateso na mauti yangu, atakayeniamini akabatizwa ataokolewa, atasamehewa dhambi zake. Lakini asiyeamini atahukumiwa katika adhabu ya milele ya moto. Sasa wewe unakufa ukiwa mwenye dhambi, alafu unataka uende mbinguni. Kwa injili gani utakayohubiriwa tena baada ya kufa? Kwa injili gani utahubiriwa wewe ukiwa umekwisha kufa? Na injili inahubiriwa duniani, wewe umezikwa, umekufa. Nani atakayekuhubiria injili baada ya kufa? Nani atakayekubatiza wewe kwa jina la Yesu Kristo baada ya kufa? Mbona watu wanadanganywa hivi? Mbona maandiko yanasema wazi, mtu anahubiriwa injili ulimwenguni. Nani anayehubiriwa injili? Mwenye dhambi. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Sasa injili inahubiriwa kwa wenye dhambi. Mwenye dhambi akiamini sharti abatizwe, anapata msamaha wa dhambi wa milele, anapata ondoleo la dhambi wa milele hapa duniani. Akifa huyu anasubiria hukumu, yaani uzima wa milele. Sasa unasema dhambi utasamehewa mbinguni, dhambi unasamehewa baada ya kufa. Nani anakuhubiria? Yaani umekufa mwenye dhambi, unategemea dhambi utasamehewa mbinguni baada ya kufa. Nani anayekuhubiria injili kule? Nani? Na wakati huo unasikiliza injili ukiwa wapi? Na nani atakayekubatiza kule? Injili inahubiriwa duniani, haihubiriwi mbinguni. Yesu Kristo alikufa duniani, sharti injili ya Yesu Kristo inahubiriwa duniani. Watu wanamwamini Yesu Kristo duniani, watu wanapokea msamaha wa dhambi duniani, bado hajafa. Wewe unasubiria eti msamaha wa dhambi baada ya kufa. Haujajua kama shetani anakupeleka kuzimu hapo. Sasa uko tayari ufe ukiwa mwenye dhambi, unasubiria watu wakuombee ukiwa umekufa wewe. Kwa hiyo aamini ndugu yako, dhambi usamehewe wewe, kwa sababu kwa imani mtu anasamehewa dhambi. Sasa wewe umekufa ukiwa mwenye dhambi. Sasa ndugu yako, baba yako aamini Injili, wewe ndio huko mbinguni usamehewe dhambi. Aise, uchafu wa namna gani huu? Umekufa katika dhambi, mke wako afanye kazi ya kuamini huko, ahubiriwe Injili hapa duniani, usamehewe wewe dhambi huko uliko. Hiyo sio injili ya Yesu Kristo. Mumeo amekufa, sasa wewe unafanya kazi ya huku kufanya ibada na kuomba na kusikiliza injili ili mumeo asamehewe dhambi huko aliko, kwa wafu huko. Hey, injili gani? Injili gani? Ndugu amekufa, wewe usikilize injili aokolewe yeye, na wewe ukifa ndugu mwingine asikilize injili uokolewe wewe. Ah, yaani ni mteremko huu. Huu ni mteremko namna gani huu? Ndio maana watu wengi wanakubali tu wafe katika dhambi, hawataki kuacha dhambi. Kwa sababu gani? Wanategemea ndugu watakaobaki duniani watafanya kitu kwa ajili yangu mimi. Wanajikuta wote wanateremkia kuzimu, wote wanateremkia katika hukumu ya milele, wote wamepotezana na wanapotezana. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.